Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy Mlome wa Basoka. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Utaipenda TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment, una share. So msishangae sana kuona ni mida ya usiku, nimeona acha nimtembelee Recho mida ya usiku nione akiwa usiku usiku huwa anajifeel vipi, huwa anaishi vipi, huwa anajipangiliaje hata kwa mavazi, huwa anajiachia. Nikaona sio mbaya bana, nije kwao. Na bahati nzuri nimemkuta, nataka nipige naye story cause Recho ni mwanadada ambaye ametrend sana, anafanya vizuri kama unavyomuona. Bwana Recho, vipi?
Wa,
Umepoa sana.
kama kawa yani.
Bwana, samahani kwanza kwa kuja kwenu.
Usiku kawaida tu, salama yani.
Yeah. Mishe zinasemaje lakini? Recho, ukiwa mida ya usiku kama hii ni kitu gani wewe unapendelea sana?
Mimi
Yeah.
hamna kitu ninachopendelea. Usiku ni usiku, mchana ni mchana, asubuhi ni asubuhi. Kwa mida yote mimi naipenda tu yani.
Kama mida hii ya usiku ni kitu gani unaona umevalia kipenzi fulani hapo, unapendaga kuvalia vipenzi mida ya usiku au inakuwaga vipi au ni kawaida yako?
Sema hii pensi nimeivaa kwa haraka haraka, nini ile nguo ambayo niliona tu ipo, yani ile nikaiona ipo karibu na kuichukua na kuvaa, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na mahitaji ya vitu fulani fulani, kwa hiyo ikabidi mimi nilikuwa nimelala, akanipigia simu, Recho uko wapi?
Ndio.
Nikasema nipo nyumbani nimelala, nahitaji kitu fulani, afu ana usafiri. Ikanibidi mimi niamke nichukue tu zile nguo ambazo zipo tu karibu yangu pale nivae, afu niingie kwenye kaa niende nikamnunulie vitu vyake nirudi. Kwa hiyo ndo nilivyoamka na kuchukua, nikajikuta nguo hii ndio ilikuwa ipo karibu na hii hapa ambayo nimevaa, nikavaa na kuondoka moja kwa moja. Kwa mimi sinaga nguo za kusema eti kwamba kwa sababu ni mchana nivae hizi au usiku nivae hizi. Nguo zozote zile mimi napiga.
Bwana, kuna watu waliniambia ukifanikiwa kukutana na Recho kuna swali tunataka umuulize ili tupate majibu yake. Bwana Recho, hivi kwa zile nguo zako ambazo wewe unavaa ni unacheza kwenye video unafanya content inakuwa kama tuseme ni bikini fulani hivi, you know? Zile nguo unazinunua wapi na nani aliyekufunza kuvaa zile nguo na ilikuwaje hadi ukazipendelea kuvaa kwenye content zako?
Zile nguo kwa hapa Marekani ni kitu cha kawaida, ni jambo la kawaida kuvaa nguo kama na zile, sioni kigeni pale.
Yeah.
Labda kwa sisi wa Bondo. Najua zile mila zetu, mara hivi mara vile, ukivaa vile unaonekana kama malaya sana, unaonekana huyu mwana kondo amiomo.
Yeah. Asili ya fulani.
Huruma. Kwa vitu kama na hivyo, lakini zile nguo ni nguo za kawaida kwangu mimi naona nguo za kawaida na nazinunua tu sehemu kawaida, yani sehemu za kawaida, bei cheap sana. Kama ni $2 itakuwa $3, dala ngapi, na vikusanya kusanya na kuja kuviweka ndani, lakini sijawahi kuvivaa nikavivaa eti naenda sehemu za watu, hapana.
Kwa nini unapendeleaga ukitaka kufanya content zako za ukiwa unakata maono hadi uvae zile nguo?
Ya maana kuna content zipo tofauti. Kuna content ambazo natakiwa mimi naweza nikavaa kama vile gauni, mfano kama nacheza singeli, naweza nikavaa lolo gauni, singeli ni zile za gauni, singeli unavaa gauni nacheza.
Yeah. Yeah.
Mfano nacheza zile nyimbo za kuvaibuka kama zile ambazo unazoziona. Siwezi nikavaa suruali afu nikawakalia kama vile ninavyokaa afu nikakata maono na mkono tu kwamba leo amekata maono.
Ndio.
Lazima kiuno kitaonekana kigumu. Lazima uvae ile nguo
Nani huwa anakurekodi ukiwa unafanya zile video zako kwa?
au unajirekodi mwenyewe.
Bwana, kwanza ile kesi yenu ya wewe na Mange iliishia wapi kwanza?
Mange iliisha vile nilivyomposti tu utupu wake, basi mambo mengine akawa yameendelea basi.
Kwa hiyo ule ulikuwa ni utupu wake, kwa sababu niliona yeye alikuja kucomment pale kwamba huyo sio mimi, sijui nini.
Siku zote mtu ambaye amejitupa utupu hawezi kukwambia tu kwamba huyo ni mimi. Kwa hiyo mimi najua ninachojua tu mimi nilimwaibisha kwa ile video yake, basi ikawa imeenda, ikawa imeisha.
Kwa hiyo wewe ndio ulimrekodi ile au kuna mtu alikutumia ile connection yake?
Kwa hiyo mimi ndo nilimrekodi hivi na
Nauliza.
kwa hiyo nilikuwa niko naye mimi mpaka mimi nimrekodi. Kuna ex yake alinitumia connection.
Oh, ndo alikutumia connection yake.
Yeah.
Kwa hiyo ex wake ndo alimrekodi yeye.
Unajua alipokuwa wenyewe, tuseme kama alikuwa na alijirekodi yeye akamtumia ex wake, sijui ilikuwa mimi siwezi nikajua vya kwa vya zamani kwa mimi nilipatiwa tu connection ya Mange hii hapa.
Yeah.
Haya basi na mimi nikamfanyizia cha kumfanyizia, maana lilianza yeye na lazima alimalize yeye.
Na ni kitu gani unaweza ukamwambia Mange kama anatutazama kwa muda huu?
Oh no, sina cha kumwambia kwa sababu mimi sitaki kumpa trending, mimi sitaki kumpa ajulikane kupitia mimi, maana umaarufu wake ni mdogo sana. Ni mtu ambaye bado anajitafuta. Mimi sijitafuti bro.
Ushajipata.
Mimi sijitafuti, sijipata toka kitambo sana. Maana wewe hujaanza kunifahamia hapa. Unaweza kunifahamu toka kambini huko.
Ndio.
Yaani wewe hujaanza hata kuimba tu tuna wimbo zako. Sijui kwa nyimbo gani?
Kausha kausha.
Sikaushi.
Sasa Recho napoelekea. Yeah, endelea mbele.
Ya, tuna manyimbo twenu, sijui mlikuwa mnaimbia nini tu. Toka hata hujaanza kuimba wewe, unajua tu kwamba
Lakini pale si mimi na wewe, mimi ndo nilianza kuwa star kabla yako.
wewe akili hazimo kichwani au umechanganyikiwa. Yaani umekuja kushavuta bangi, si ndio? Akawa umekuja kujavuta bangi, unajua ukweli upo wapi.
Mimi na wewe nani alianza kuwa star?
Ami ni star zaidi yako bro.
Ududu, sikia, unasikia sasa?
Ya, mi star zaidi yako, na mimi ndo nilianza kuwa star. Mimi ndo nilianza kuwa star. Yaani kabla hata hujajulikana, nilianza kujulikana mimi kambini pale.
Sikia sasa mimi nikwambie. Wewe ulikuwa video queen wa Recho, wa nani ndo unanifollow. Alafu mimi kwenye ile nyimbo yeah, sikia sasa kwenye ile nyimbo
The fuck bro? Mimi nishakutia na follow mimi. Mimi na follow watu wapi?
kuna nyimbo mlipiga sijui ya Mbiala hivi kama unakumbuka, lakini sikumbuki sasa kuonyesha kwa ni long time.
Sasa mimi nilikuwa video vixen, ulivyoona ule mimi nilikuwa video vixen. Mimi nimeimba, ule wimbo mimi nimeimba.
Umeimba haya uliimba.
Hapo mimi sijajulikana kwenye mbiala.
Na hivyo uliimba na follow. Sasa mimi follow kabla hajajulikana yeye alikuwa dancer wangu. Kwa nani mkali hapo kama sio mimi?
Ule wimbo wa Mbiala nimeuimba tu siku hizi hapa nakaribia kuja Marekani. Alafu nilikuwa nimeshajifungua na kujifungua huyu mtoto wangu wa tatu bro.
Na mimi pia hivi nilikuwa nishaacha muziki, nishastaafu kwenye muziki.
Ah, wanakomaa wanatuanzia mimi. Lakini mimi tu kwa kuzidi umaarufu na kuzidi ustaa, na Mange yupo chini sana. Muuliza kuhusu Mange, yupo chini. Na akija kuinuka akiwa juu yangu nitakwambia hapa sasa hivi Mange yupo juu yangu. Lakini kwa muda huu kabisa hana lolote lile la kusema mbele yangu, wala hana lolote lile la kwa watu wananiambia tu nikaushe, wanaonifuatilia mashabiki na wengine wananiambia tu nikaushe, maana anatafuta trending kupitia mimi. Kwa hiyo nimekausha.
Kabla ya hiyo trending ya Mange kulitrend kitu kingine kwamba watu waripoti akaunti yako ya Instagram.
Yeah.
Nadhani taratibu hizo zilianza, baadhi ya watu walikuwa wanaripoti akaunti yako. Kwa upande wako wewe ilikuwa inakupatia ugumu gani au ulikuwa unajifeel vipi?
Uliza walifanikiwa kiasi gani, sio kuniuliza tu kwamba walikupa ugumu gani. Yaani uliza walifanikiwa kiasi gani kuripoti akaunti yako ili nikujibu.
Ilikuwa ni ududu.
Ududu, hawawezi.
Kwa hiyo unaweza ambia nini watu ambao walikuwa wanafanya hivyo afu wakafeli kabisa?
Hawawezi, yaani kiufupi hawawezi. Ile akaunti yangu bro, yani hawawezi. Japokuwa mimi bado ni mgeni hapa Marekani. Sijawa na muda mwingi kama unavyojua, na kama mwaka mmoja tu.
Yeah.
Wale wa miaka hapa wajua namna gani ya kuingia, kuripoti akaunti, kuchukua akaunti ya mtu, lakini kwa upande wangu mimi hawawezi. Maana akaunti yangu bro ina uchawi wa kutoa. Ile akaunti ina uchawi. Yaani mpaka na posti vitu kama vile unavyoona ninavyoviposti pale, unajua akaunti yangu ina uchawi kiasi gani.
Unaweza
Kwa hiyo waripoti, waende wapi, waje huku, warudi, waende mbele, waende nyuma. Akaunti yangu hawawezi. Wafanye tu mambo mengine tu, waishe tu kwenye ma comment, nikiposti hicho na comment, Recho malaya, Recho nenda kwanza kafanye hivi, nenda ukaoge hivyo tu waishie huko, lakini kuhusiana mambo ya akaunti yangu hawawezi, hawawezi.
Oh, kuna kauli ilisema kwamba Recho, wewe ndo mwanamke ambaye unaaibisha kabila la Wabembe.
Yeah.
Hii kwa upande wako ilikuwa na imeingiaje kwanza?
Kwa upande wangu hawezi kaingia kitu chochote kile, maana ninavyofanya mimi sio vipya, wala sio tu kwamba kuna kitu ambacho nachokifanya mimi hawajawahi kukiona sehemu zingine. Ndio maana kuna comment moja, kuna kipindi, sorry kidogo nitoe kwanza hii hadithi.
Yeah.
Kuna kipindi nile aliwahi kuposti, kama alikuwa ameniposti, najua nafikiri alikuwa ameniposti mimi. Ya, alikuwa ameniposti pale kuna video moja yangu ambayo aliwahi kudownload ya mauno mauno tu, akaposti pale, oh Recho akikupa sijui utapiga, sijui hizo swali zenu waga mnazitolea wapi huko.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoposti pale akaposti posti, oh naona siku hizi 1 2 3. Sasa kuna comment ambayo nilisoma pale na nikataka ile comment nitaka nichukue niifanyizie video, lakini nilionaga tu niache. Ingekuwa ni TikTok ningekuwa na uwezo wa kuichukua nikaifanyizia video.
Ilikuwa ni comment gani?
Ilikuwa ni comment ya moja mkaka sema nimemsahau mpaka jina. Ali comment siwezi nikaweza kusoma vyote alivyovicomment, maana siwezi nikaweza kuviongea. Ila nakumbuka tu alichokisema, sema tu kwamba nashangaa watu ambao mnamwataki Recho kusema tu kwamba anavyofanya ni vitu ambavyo havipo kwenye kabila yetu au havipo sijui 1 2 3. Akatagi wanawake ambao wanaofanya hivyo ni kabila letu Wabembe, ambao wanaposti, yani wanaposti picha wapo kwenye hizi bikini, sijui ndio wanaziuza, sijui wanafanya promo ya bikini, sijui wanafanya, hata mimi siwezi nikaelewa.
Yes.
Akatagi pale kuna fulani na fulani ambao wanafanya kazi kama na hizi, na ukaingia kabisa kwenye akaunti zao unakuta kuna picha ambazo sio hata sahihi, mtu ukaangalia hata na wazazi wako ukaonesha hivyo ukaangalia, bora hata kwangu nakata kile utasema no mwanangu kata mono, lakini za kwao ni zile ambazo amevalia mabikini, yani bikini tu, bikini tu, imagine bikini tu na hichi cha juu basi. Wabembe alihitaji kama wanne hivi, akasema mbona kuna hawa hapa, mbona hamjawataki, mbona hamjakwenda kuripoti akaunti zao, mbona hamjafanya hivi? Kwa ni kipi ambacho Recho anachofanya cha ajabu sana ambacho hakijawahi kufanyika hapa duniani? Sawa, tuseme kuwa Recho anaaibisha kabila letu la Kibembe, na nukuu maneno yake, tuseme kuwa Recho anaaibisha kabila letu la Kibembe.
Yeah.
Je, Mbona watu kama wakina Recho ndo ambao tunawafollow na kulike video zao, tuseme kwa mfano kwa Watanzania, watu wa ma Black America wale ambao mnaonaga na tikisa tikisa matako matako nini.
Yeah.
Najua mnaona vitu vingi sana mtandaoni. Watu ambao hawajavaa hata nguo wanatikisa tikisa tu tako tako. Unaona kabisa live tako hiyo hapo. Yeah. Mbona ndio watu ambao sisi tunawafollow na kulike video zao na kusema you so sweet baby, you so beautiful baby.
Kiingereza kimepanda.
Sasa asijui. Sasa kwa nini Recho mje mkamvamia na kusema tu kwamba anawaaibisha kabila lenu? Recho hajaibisha kabila letu la Kibembe. Kabila la Kibembe halijaribika sehemu hata moja, na tukijaribisha tunajaribisha sisi wenyewe. Anachofanya Recho yupo sahihi kufuatana na ulimwengu wa sasa hivi. Ulimwengu wa sasa hivi sio kumpangia mwenzako eti kwamba fanya hivi. Wewe kwako amekushinda. Unakuja kunishauri mimi eti kwamba Recho ishi hivi. Ulimwengu wa sasa hivi ni kila mtu aishi vile ambavyo anavyojisikia yeye aishi. Bro, mimi nimejisikia niishi. Alafu kuja kuangalia hii ni Marekani bro. Hapa sio Afrika. Eti kwamba mnasijui mnaenda ku UN, yani mmekatwa, mkimbizi ni mtu ambaye amekatwa mikono na miguu. Bro, mimi sijakatwa mikono wala miguu. Hapa ni this is America bro. Kwa hiyo na mind business zangu, najua ninachokifanya mwenyewe, vitu kama na hivyo. Kwa comment za watu kuhusiana na vitu ninavyofanya kwa naibisha kabila la Wabembe.
Wakuache kabisa.
Waniache, waniache.
Bwana Recho, kama unavyosikia hapo guys, ameamua afunguke mwenyewe aseme kwamba yeye hayuko hapa kwa bisha kabila la Bembe, ila yuko kibusiness zaidi sana. Si eti
Yeah, nafanya kazi, alafu zile comment zao ni kitu ambacho hawajui. Alafu siku zinaangaliwa sana. Nimetoka kuposti video jana, leo imeshaingia 10K, sijui ni 10K, sijui ni K ngapi zile. Bro, naangalia afu na ndo ambavyo hela zinaingia kwenye account yangu.
umeupiga mke. Kwa hiyo account yako Instagram ishaanza kulipa.
Instagram yangu nalipa, TikTok yangu nalipa. Ya kuna mtu ambaye alinitengenezea, maana nilikuwa sijui. Nilieneza mpaka 10K ya followers, nilikuwa sijui namna ya kutengeneza account hiyo nalipa. Lakini kuna mtu akanijia akaniambia fanya hivi, nenda hivi, mpaka nikafika sehemu ya kulipa. Sasa hivi account yangu nalipa ya Instagram, account yangu ya TikTok inalipa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siachi bro, miuno mimi siachi.
Kwa hiyo
Ndoa zitaisha sana.
ndio itegemee siku moja Recho kuingia kwenye ndoa na mume wake akamwambia achana nayo mambo, na Recho akaacha.
Ya nitaacha. Mume wangu najua mume ni mume bro. Siku nikiingia kwenye ndoa, hata mwanaume wangu nishamwambia hichi kitu, nilimwambia ni yeye mwenyewe tu, ni vile atakavyotaka yeye. Ya mimi ni sawa, nimekuoa, nimekuta upo maarufu, nimekuta unacheza hivi, lakini sitaki hayo mambo, nitaacha, maana nitakuwa nimeshakuwa kwenye himaya yake. Atakachokisema yeye ndio kitu nitakachokitembelea mimi. Haya mambo mimi naoga na uhakika kuna siku tu, ya, kuna siku tu itafika day mimi nitaacha, nikiolewa kabisa nitaacha, lakini kwa hichi kipindi ambacho nipo nyumbani, wacha tu ni enjoy bro.
Bwana.
Wacha niendelee kuvunja ndoa za watu.
Kwa hiyo una date na wanawake wa mume wa watu.
Ati wanawake wa watu.
Kwanza kalia hapo hapo kwenye ndoa. Nadhani kama ni jana ile niliona umeposti picha yako fulani kwenye au video fulani kwenye Insta story yako. Ulikuwa uko na mwanaume fulani unakata maono, afu ulikuwa umemficha sura, alikuwa amevalia koti fulani. Oh, watu wakaja waka comment kwamba yule ni bwanake na Rebo. So watazamaji wa UTAIPENDA TV wakatuambia, Rich, fuatilia hayo mambo ujue yanaishia wapi. Bwana. Kwanza mahusiano yako wewe na mume wa Rebo yalianza lini na ni kwa nini uliamua kudeti na mume wa Rebo?
Kusema kweli mimi sitoki na mume wa Rebo na sijai kutoka na mume wa Rebo.
Lakini kuna video ambazo zilitrend mko kama mlikuwa mna vibe fulani hivi, alafu mnakunywa pombe, alafu yeye ndo alikuwa ameingia live kwenye TikTok yake.
Ya ndio hivyo nataka nijieleze, sema umenikatia tu.
Oh, endelea basi.
Ya, mimi sijai kutoka na mume wa Rebo na sinaga mpango kutoka na mume wa Rebo na sijawahi kuzani kutoka na mume wa Rebo. Nasemaga wale mabwana za watu ambao nitokaga nao huko huko nyuma wale wametosha. Ya, kwa sasa hivi labda akajitokeza mwanaume akaniambia tu kwamba yeye hajawahi kuoa au aliwahi kuoa. Unajua wanaume wenyewe mna maneno mengi mkitaka kupata mwanamke.
Yeah.
Mna maneno mengi, mnaweza ukarubuni vitu unavyojua ili umpate mwanamke. Ukaja kugundua mwisho wa siku mwanamke ukaja kugundua kumbe ni uongo, kumbe ni mwanaume ambaye ana familia, ana mke, ana watoto.
Ndio.
Kwa ya kutongozwa na wanaume za watu waliisha huko kitambo. Kwa sasa hivi bro, mimi na mind business zangu, nipo busy na mwanaume wangu ambaye hana mke, ila aliwahi kuwa na mke akazaa, sijui ni mtoto mmoja, sijui ni watoto wawili. Kwa hiyo yeye ni single, pia mimi ni single. Ila kusema tu kwamba natoka na mume wa Rebo ni kitu ambacho hakipo na kitakuja kuwepo. Mume wa Rebo ni rafiki yangu mimi. Alafu yule Rebo yule ambaye anajipandisha pale Kiriku mwenzangu yule ni mdogo wangu mimi. Mimi namuita Kiriku kwa sababu ni mdogo wangu. Nina uwezo kumtusi matusi tena yujisikia maana ni mdogo wangu. Kabila moja, Alafu tena wanasemaga ndo nini bashi minji. Sisi ni bashi minji. Mimi mshi minji tena mshi minji. Ni kitu cha kuaibisha. Yaani nikaonekana tu kwamba mimi na Rebo tunagombania mwanaume. Alafu end of the day anakuja kujua, siku atakuja kujua chambo cha Nelly. Kuna post ambayo ni mwana Nelly ameposti akasema tu kwamba kumbe nimegundua Recho amwibii Rebo mwanaume. Sijui posti umeiona.
Yeah, nimeiona.
Nimeona ameposti jioni jioni. Ya, kuna picha ambayo nimetumiwa hapa, ila subirini nikilewa nitaposti picha ya mwanamke ambaye anatoka sijui. Ya, siku ambayo Rebo atakuja kugundua ukweli kuwa mwanaume wangu kumbe anatoka na mwanamke fulani, ndio siku ambayo atajisikia. Atajisikia hata aibu kunisalimu.
Sasa
Tunakutana njiani tunasikiana aibu.
ulisema kwamba Rebo ni mdogo wako. Hivi unahisi ni sahihi wewe kukata mauno mbele ya mume wa Rebo wakati ni mume wa mdogo wako?
Kukata maono, mimi sijakata maono na mume wa Rebo. Kama uliona ile video ambayo ilitrend, sikukata maono.
Lakini yeye alikuwa pale.
Yeye alikuwa pale, yani bro, ndio maana nimekwambia this is America, this is Africa.
Uduru sana.
Hii hata mbele ya baba anakata mauno pale.
Wewe kwa hiyo unaweza ukacheza mbele ya babako.
Sijui unanielewa. Sijui umenielewa au hujanielewa. Na kama umeelewa utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Kwa yule ni kama sijui niseme Watanzania wanaita kama shemeji, kama wanaita nini, mimi siwezi nikaelewa, sijui nimeita jina gani.
Ndio.
Kwa vitu kama na hivyo. Siwezi nikatoka na yule mwanaume. Na mwanaume wangu ambaye niko naye mtarajiwa, watu watamuona soon. Na yule ambaye nicheza naye kwenye ile video sio mume wa Rebo, hapana.
Nani?
Kama unamfahamu mume wa Rebo, angalia tu ile video ambayo niliyotengeneza pale. Yule sio mume wa Rebo.
Sasa ule ni shemeji yetu mpya ni?
Sijui.
Wewe kama unatukwepa, tuambie kama ni shemeji yetu mpya.
No, sijui, maana ni mambo mengi sana. Unajua mambo mengi muda mchache. Kwa hiyo sijui kama yule ndio shemeji yenu mpya au shemeji yenu mpya yupo. Yupo. Inawezekana yupo, lakini sijui, mimi sijui chochote kuhusu shemeji yenu. Ila anachojua tu mimi na date na mwanaume ambaye hana mke, hajaoa. Alioa kitambo kama nilivyooa hata mimi kitambo, kwa kuwa alioa kitambo na wakaachana kitambo. Kwa hiyo nachojua mimi na date na mwanaume ambaye hana mke.
Ni nani? Unaweza ukamweka public watu wamjua kwamba awe ni wako.
Hajataka kuwekwa public. Ila siku akitaka kuwekwa public, na ni public nitamweka public. Yeah.
Oh guys, kama unavyosikia Recho ameamua kufunguka kwamba yule ambaye alikuwa na date naye au yule ambaye alikuwa anacheza naye kwenye ile video yake sio mume wa Rebo. Najua watu wengi waliweka comment sana kusema kwamba ule alikuwa ni mume wa Rebo na Recho amemuibia Rebo mume wake. Hivi unaweza ukajua hii ni hizi, labda wewe ni mtu wake wa karibu na Rebo, tunataka tuongelee kiundani sasa kidogo, tuchimbe chimbe kulivi, kwa nini Rebo na mume wake hawako sawa?
Kama taarifa mimi nilizozisikia, japokuwa unajua hii kesi imekuja kunigeukia mimi mpaka sasa hivi ukiangalia mtandao mzima unasema tu kwamba mimi ndo ambaye natoka na mume wa Rebo. Na kama Rebo, ndoa ya Rebo iliharibika ni kwa sababu yangu. Na mimi nimeamua sasa kuweka ukweli wazi ili watu wajue kisa cha ndoa ya Rebo kuharibika. Maana kuna siku niliwahi kukaa na AJ Deo mume wa Rebo chini nikamwambia bro, hivi hichi kitendo kinachoendelea mtandaoni kunidharaulishia jina langu. We ukija kuimagine unatoka kuna mwanamke ambaye unatoka naye uko naye, wewe mwanamke mimi ni rafiki yangu pia. Mwanamke anayetoka na yule Jedeo. Sasa mwenyewe na ambavyo wanavyoniharibishia jina, mwanamke ambaye unatoka naye mwenyewe yuko pale ametulia, wala hata watu hawamwazii kuhusu chochote. Lakini kinachokuja kusemekana sasa hivi, kwa sababu mimi waga na damu ya BL, Wabembe tunasemaga niko na damu ya BL, nitemshwa BL ya unakuja kuta kesi imekuja kunigeukia mimi. Lile tatizo ambalo mwanamke wako alitokaga nalo, tatizo ambalo lilisababisha yeye akatoka kwenye ndoa akaenda kwao, sababu liligeuzwa hivi ikaja kuonekana Recho ndio sababu ya Rebo kutoka ndani ya ndoa na kwenda kwao. Na nikamwambia siku nitakutana na TV au siku nikiwa nipo tayari, maana mimi mpaka nimekuja kufanya na nyie hii interview. Kwanza Alexander ata mind sana, maana alinianzaga kitambo sana nifanye naye interview, lakini nilikuwa namkwepa kwepa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sijataka kuyaweka haya mambo wazi. Sasa tatizo ya Rebo kutoka pale kwake kama inavyosemekana na taarifa ambazo ziko mezani sasa hivi, Rebo ni mtu mkosa adabu, ni mtu ambaye anachanga na chamba. Unajua kuchamba familia ya kwao na mume. Alichamba mamake mkwe, najua mizuri nzima inajua. Hii taarifa hakuna mtu asiyejua pa mizuri. Ila ni hivyo tu aliifunika, wakaamua sasa kunipandisha mimi juu na vile ambavyo na damu ya viele. Ya. Kwa Rebo anataka na chamba mamake mkwe. Akamchamba, akachamba, akachamba. Mamake mkwe alimwambia tu mama hakuna shida, wewe nenda tu jisikia amani. Wewe utamjibu nini mtoto mdogo kama Rebo unakwenda kuchukua laana za wazazi?
Do.
Utamjibu nini? Una cha kumjibu. Kwa mama kama mama yake na Jedeo alitulia, akakaa chini, akakaa kimya. Ya. Najua siku ambayo chamba mama yake mkwe, kama nilivyosikia, kama Jedeo alikuwa hayupo. Alikuwa ametoka kidogo, kama mida saa 4 hivi, saa 5 za asubuhi. Saa 3, saa 4, saa 5 hivi za asubuhi. Kwa hiyo siku hiyo alimchamba mamake mkwe, akachamba, akachamba, akachamba. Mamake mkwe aliwekaga hivi, alishona hapa.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni nini hadi akafikia kumchamba mamake?
Siwezi nikajua shida ilipoanza, lakini kwa tetesi zinasemekana kuwa Rebo tena alikuwa hafanyi kazi. Alikuwa hafanyi kazi, anashinda amelala humo. Kuna vitu vingine ambavyo siwezi nikaviongea, yule ni mdogo wangu, sitaki kumwaibisha hapo, maana ni vitu vya aibu ambavyo nikisema niviongee hapa kila mtu atasema bro umekosea, hata kama kweli alikuwa yuko hivyo, lakini hapo umekosea, wewe kama mkubwa wake umekosea.
Yeah.
Sasa nikaviongea, ni vitu vya ndani, tena vitu vya aibu sana. Nitaongea tu ambavyo nimeamua mimi niviongee. Rebo kama Rebo alikuwa tena hafanyi kazi, ilikuwa ni asubuhi pakuche yuko chumbani kwake ameshinda, atashinda huko, atalala huko, ataamka huko. Yaani hata ilikuwa nafika hata si wala siku mwezi kutata wajui Rebo ati kwamba kumuona Rebo ndio huyo ametoka humo, amekwenda hata chooni kwenda kukojoa na kurudi, walikuwa wamuoni pale. Sasa kile kitendo kilivyoendelea, mamake mkwe ni kama mama yake, ikabidi amuitishe mtoto wake kwanza wa kiume. Baba, naona mke wako 1 2 3, sasa hivi tunakwenda kuingia kwenye wiki 2, tunakwenda kuingia kwenye wiki 3, au sijui kama walikuwa wameshakwenda kufunga mwezi.
Yeah.
Ya, natoka kazi, naenda kazini mimi, narudi kazini, nakuja kupika, nafua, nafanya hivi, na mwelekazi ndio mwenye niko naye hapa. Unajua ile Kiswahili hapa, Kiswahili cha wale watu kama sijui ni Kiswahili watoka mbali.
Yeah. Watoka mbali nini?
Na mwelekazi ndio mwenye niko naye hapa. Kwa nini nakuwa hivi? Unaona? Nataka nimuitishe kikao mke wako kama itawezekana kesho asubuhi, nimuitishe kikao nijue tatizo nini. Maana tuwezekana mimi natoka hapa naenda kazini, natoka tena kazini nakuja kuta vyakula ambavyo nimepika mimi amekula, alafu sahani ameacha pale pale tena mimi nioshe, alafu niandae chakula kingine ambacho atatoka kule chumbani kwake, akiona nimeenda kazini akuje kuchukua chakula tena ale, alafu sahani tena acha tena uchafu. Unaona? Hata wewe mama mzazi lazima atakusema tu. Kwa hiyo kile kitendo ikabidi mama yake mkwe amweke chini, amuulize hivi, amuulize vipi, mbona imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, 1 2 3. Sasa mtoto akapanda, yule Rebo akapanda. Hey, mie ushanionea, mimi najua unipendagi, najua unipendagi, hapa kwako nasema nitatoka, nitatoka, nitatoka. Wewe ni mwanamke gani wewe? Anaenda kamoja ka sauti kake hivi kajabu ajabu.
Ndio unaingia.
Mdogo wangu na so mimi kakaweza kale ka sauti, na kasauti kadogo sana.
Basi una kitu gani cha kumshauri Rebo kwa kipindi hiki kigumu anachopitia?
Mimi sina cha kumshauri, kipindi kigumu hichi kipindi kigumu amejitakia mwenyewe. Maana imagine mpaka sasa ameshamweka mwanaume wake kwenye charge support.
Si?
Kwa hiyo yeye ndo anakipitia kipindi kigumu au mwanaume wake ndo anapitia kipindi kigumu. Yeye anapitia kipindi kigumu chochote kile. Kwa maana nashangaa watu wanamfia Rebo, wanamsikilia Rebo huruma. Rebo sio kufiwa huruma bro. Kwa kipi ambacho alichomkosea? Amekosea familia kwao na mume yeye, na alikuwa kwenda pale kwenda kuomba samahani ili arudi pale ukweni aishi vizuri na mume wake. Unaona? Nashangaa amekwenda kwao, amekwenda kugeuza kesi hivi kaonekana Recho ndio sababu ya mimi kutoka kwenye ndoa. Bro, tengeneza ndoa yako. Rebo sio kufiwa huruma, watoto wameshangaa mpa pole huko mtandaoni na kumwambia hiyo Recho kabisa hafai, hiyo Recho nini na nini. Ila siku atakuja kugundua ukweli kwa yule mwanamke ndo hafai. Yule mwanamke wake ni sasa tunaga tabia kama anaweza kupeleka bwana zetu kwenye charge support. Tukikosana tunakosana tu, wabenga wabenga oya ove. Matenga na matenga za longo wote oingira munundo. Kwa kipi ambacho kusababisha mpaka mpeleke mwanamke kwenye charge support? Eti kisa natoka na Recho. Mimi natoka na mume wake. Anakuja kunikomesha mimi, sijui kunikomesha mimi, sijui kumkomesha mume wake. Sasa nimeweka charge support. Tuone sasa. No. Mimi aweza kanikomesha kwa ndio vitu kama na hivyo, ndio sababu kuu ya Rebo kutoka kwenye ndoa yake. Aliacha anachafua familia yake na mizuri nzima inajua hii taarifa kuwa sababu ya Rebo kutoka kwenye ndoa yake ni mtu ambaye hana adabu, aliacha anaikosea familia ya kwao na mume na akaenda kwao na msamaha, anasikia aibu ya kwenda kuomba msamaha. Kwa hiyo ndio vitu kama na hivyo. Sasa hasira zilipompanda kusikia sikia hizi taarifa eti kwamba mimi ndo natoka na mume wake, ndio hasira zilipompanda na akampeleka mwanamke wake child support.
Kwa sasa hivi mnaongea na Rebo nyewe?
Atuongee naye? Asiongee naye.
Kwa nini?
Utaongea naye vipi kwa mfano? Yes, ameniwekea mimi hasira.
Kwa hiyo issue iko serious hadi mshindwe kuongea.
Issue iko serious, mimi siongei naye kabisa, ni siongei naye. Jambo cha nini siku atakuja kupata uhakika kusema kwa mimi sio na mume wake, ni atasikia aibu, atanisikia hata aibu kunisalimu hivi mbele za watu, atasikia aibu ya kunisalimu.
Yeah.
Mwambie ukweli basi kama ile bwana watazamaji.
Sina cha kumwambia, hata yeye hizi fununu anazisikia. Kuna fununu ambazo anasikia, kuna hizo anazisikia za kusema tu kwamba Recho ndo anatoka na mume wako, na kuna ambazo zingine ambazo anazisikia za kusema eti sio Recho anatoka na mume wako, bali ni mwanamke, na mwanamke mwenyewe yeye Rebo anamjua. Anayetoka na mume wake mwenyewe Rebo anamjua. Ila amekuja kunigandamiza mimi kwa sababu anajua tu kwamba huyu na mimi ni akasijui anataka apate jina kupitia mimi, na yeye ameona sasa ameona siku hizi ameona amepoa.
Rebo naye ni star lakini.
Leo amepoa, umepoa, nimepoa. Sasa anataka sasa yeye ainuke, yani awe na yeye anasema sema kama anavyosemaga semaga mimi. I don't know. Kwa vitu kama na hivyo ya. Kwa hiyo cha kumwambia tu mdogo wangu atulie, aweke mawazo sehemu moja na afuatilie hili swala kwa kiundani zaidi sana. Asilifuatilie tu ile tu kwamba niliambiwa. Niliambiwa, hapana. Alifuatilie kiundani yeye kama mdogo wangu. Unaona? Kirikou, fuatilia hili swala kiundani ujue.
Kwa hiyo Rebo sasa hivi anaitwa Kirikou. Ni hatari.
Kwa fuatilia hili swala kiundani ujue anayetoka na mume wako ni nani. Ila mambo ya kuvamiana ndugu yashapitaga na wakati, ndio maana nataka kumjibu mimi siwezi kumjibu, ule ni mdogo wangu. Ya hivyo.
Bwana, siku za nyuma hapo tuliona Gaspar amepostiwa like yuko na mwanamke, wamemechi, wamevaa nguo zimefanana, na watu wengi hawajajua ni kwa nini aliposti vile, wakasema kwamba hii ni ujio mara wa paracetamol, like anataka kutoa video, na wengi walisema kwamba ni ameoa hivi.
Yeah.
Kwa ili unaweza ukatuambia ni anaandaa nini au ana kitu gani ambacho anaandaa sasa hivi Gaspar? Cause toka album yake itoke yupo kimya sana, hajaonesha dalili yoyote ya kutoa video, na ukizingatia miezi ndio hiyo inasepa sana nini.
Kwa upande wangu mimi sijui chochote kile kuhusu Gaspar.
Kwa hauna uhusiano mzuri tena na Gaspar au vipi? Cause sijaona muda mwingi sana mnarekodi hata content mko naye, shida nini?
Sio tu kwamba sina uhusiano mzuri naye. Mimi na Gaspar hatujawahi kukosana kama ninavyoambiaga watu siku zote. Mimi naye sijawahi kukosana naye, na nikikosanaga naye nitapostigi mtandao wote utajua tu kwamba Recho amekosana na Gaspar. Ndio akili zangu zinakuaga hivi. Ududu, maana yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kitu ambacho mimi nashindaga ni kujibizana na mwanamke mwenzangu.
Yeah.
Ila kwa mwanaume akinikosea, hata wewe, hata kama nakuzidi mwaka, nakuzidi miaka miwili mitatu, bro, nitakutangaza Instagram nzima utajua tu kwamba
Mimi sina kupiga, kushika na kuchapa tu inaishia hapo.
nakuchapa. Wewe mtu kama unavyokuwa, mimi na Gaspar hatujakosana, ila ni vile tu sina mawasiliano naye siku hizi toka atoe ile albamu yake kama unavyoongea. Ulikuwa ni mwezi wa pili najua mpaka sasa hivi sina mawasiliano naye, yani sijui kinachoendelea kuhusu yeye na kuhusu mwanamke aliyemposti, kama ni mwanamke wake au kama ni mmoja kati ya kama tunavyosikia hiyo ngoma yake ya Paracetamol inayotoka, sijui yani kifupi tu sijui chochote kile kuhusu Gaspar ya.
Yeah. Oh, cha kumalizia ni kwamba unamjua Rizikani?
Rizikani namsikiaga sikiaga. Mbona cheka?
Rizikani bana ni msanii fulani hivi, na nadhani kipindi cha nyuma mliwahi kutoa naye ngoma ukiwa Afrika. Ni ngoma ambayo ilitrend sana, ilikuwa inaitwa Madoido. Sijui kama unakumbuka.
Oh, okay, Rizikani. Okay, yani nimempata.
Yeah, yupo huku Marekani. Rizikani bana alikuwa amealikwa kwenye kuhudhuria kwenye hii EP ya Fighter, lakini siku za ilikuwa ni jana usiku tukaona Rizikani ameposti kwamba hatokuwepo kwenye EP ya Fighter, na watu walikuja wakasema mengi sana, sijui huu Rizikani yukoje, anajikuta nani, ni msanii au vipi? Au nikaona sio mbaya nimuulize Recho ambaye mtu ambaye ashawahi kufanya naye kazi, hivi kwa nini Rizikani alipofika Marekani hadi hivi hapendi kutoa ngoma yoyote, yupo kimya sana, shida ni nini?
Kwa hiyo hivi nikuulize swali, Rizikani katika wasanii naona mweke tu kwamba ni msanii.
Mimi nakuuliza kwa sababu ashawahi kuimba, si tuko hapa kusupport vipaji.
Aya, toka afika hapa Marekani kuna ngoma gani ambayo ameshawahi kutengeneza na akaitolea video?
Hakuna, maybe anatoa audio, so sijui.
Hivi Rizikani na mimi tumepishana nini?
Wewe ni mwanaume, wewe mwanaume, mwanamke.
Mimi Mwijaku wa hapa Marekani. Ni mwanaume bro.
Staili zako za kiumeume.
Hakuna ko Rizikani hamna chochote pale. No, hamna msanii. Sasa mimi nashangaa hata kiposti kitu watu mnakwenda pale na macomment, mnakwenda kucomment. Bro, yeye ni mtu aliyeugua funza. Kwa hiyo akili kidogo. Mimi hichi kitu huwaga nakisema kuanzia kambini. Interview nilizokuwa nazipita kuanzia kambini mpaka hapa nitaendelea kusisitiza hichi kitu. Rizikani ni mtu aliyeumwa funza.
Cha kwanza mjue hivyo. Kwa hiyo kuna sometimes akili zake zinaweza ziko timamu, kuna muda mwingine akili zika change, unaweza zikawa kidogo hazienei.
Yeah.
Ushangae amepost vitu na kesho utakwenda kumuona kwenye EP ya Fighter, utamuona ko kidogo akili
Zimechange.
zimechanganyikiwa. Kwa hiyo ningeomba tu ndugu zangu ambao mnamtazama Rizkani, waendelee tu kumsupport. Leo akiamka hivi support, kesho akiamka vile support, lakini pale kwa Rizkani hamna chochote pale. Yeah.
Good sana. Hey guys, kama unavyosikia bana, Rizkani aliyesema ni Recho na sio mimi, amesema kwamba umeugua funza, lakini funza hazipo Marekani.
Aliuguaga funza. Wewe usiona miguu yake hivi, ushaikuona miguu ya Rizkani? Kutana na Rizkani live afu muangalie vidole vya miguu yake. Miguu mmoja wa mguu yani sijui unaelewa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo Rizkani mtu ambaye aliugua funza ni mtu ambaye kidogo akili zile, unajua mtu hata uliugua kitambo kwa funza lazima akili zitabaki akili zime kidogo zimeenda hivi kwa.
Na vipi kuhudhuria EP ya Fighter, cause ni kama sijaona umewekwa kwenye zile kasha zake.
Naomba tu muelewe Rizkani. Kwenye kasha nipo na zilikuwa zile kasha za kitambo kitambo sana, lakini kwa sababu siku hizi nilikuwa sijawapa ule mwelekeo kamili wa kusema tu kwamba nitakuwepo, lakini nitakuwepo na lazima kesho nitaongea naye kuwa nitakuwepo na kwenye kasha mtaniona pia.
Yeah. Na ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauria Fighter kabla ya EP yake haijatoka, upendi kio changamoto kwenye hiyo EP?
Unajua mimi kwanza afadhali hivi umeniuza hichi kitu. Mimi kuna kitu ambacho kinachoniboaga sana kwa wasanii wetu ambao wanaweka hizi sherehe zao.
Yeah.
Unakuta imagine mtu ametoka sehemu anatembeza gari masaa 7 au masaa 8 au hata masaa 10 anatembeza gari aje akaangalia sherehe ya msanii wetu. Alafu unakuja kuta hiyo sherehe bro imeanza na saa 4 au imeanza na saa 3 au saa 2, inakuja kufika mwisho, inakuja kufika saa 6 sherehe inaisha. Inakuja kufika saa 7 sherehe imeisha. Bro, umeamua kuwekesha sherehe, weka sherehe ianze kwa bata wanasemaga kambi tulikuwa tunaita hadi mswaki. Yaani kuanzia vile itakavyoanza sherehe kama itakuwa ni saa 2 hadi asubuhi. Watu wanaselebuka kama itakuwa ni saa 10, kama itakuwa ni saa 11, yaani ile alfajiri ile unakata sherehe. Lakini sio watu wanatoka huko wanalipia matiketi. Ndio maana siku hizi watu wanakuwa ni wagumu sana kwenda kwenye masherehe. Anakuja kupiga mahesabu, mimi hapa nitapatembea zaidi ya masaa 7, 8, 9. Alafu anakwenda kuingia sherehe ya masaa 4, sherehe ya masaa 3. Bro, hakuna mtu ambaye, alafu unakuja kuangalia amechoma mafuta kweli. Hakuna mtu ambaye anaweza kuweza huo ujinga. Kwa hiyo naomba wasanii wenzangu ambao wanaweka sherehe wajitahidi kidogo kwa kuweka muda. Waongeze muda wa sherehe. Kama sherehe, yani wenyewe wajitolea, wakiamua kujitolea wajitolee na hela wazitoe kweli. Wakiamua kuweka sherehe inaanza na saa 2, saa 3 au saa 4 mpaka asubuhi, watu wako mle wanadundika na miziki mle. Ndio watu seriously mtakuwa na watoto hivi watakuwa wanajazana hivi kwenye masherehe.
Si wanaangaliaga masaa ya kurudi. Unajua kuna watu wanaanza kazi Sunday, kwa hiyo inabidi wapate nafasi.
Ndio hivyo sasa, ndio maana nimekwambia ikifika mida kama saa 10, saa 11 kata sherehe, ili hiyo mida hivyo inakuwa kuna watu ambao wameshaanza wanakuwa wanajitupa huo muda ukiisha sherehe wanapanda kwenye magari yao, safari inaanza.
Narudi na
Kuliko ile saa 7 bro, masaa 4 sherehe, masaa 4 sherehe, masaa 3, sijui masaa 5. Nani ambaye atakulipia nauli yake na kuchomea mafuta afu mlipa hata 100? Anatoka kule masaa 10 anakuja kuzuia sherehe ya masaa 4. Haipo hiyo. Ila wasanii akibadilika kwa chini tukiongea hapa bro.
soda na yeah.
Tuko hapa tutahadisiana.
Soda na bia ni kitu gani ambacho unapenda kisikose?
Bro, bia zisikose. Yeah.
Kwa hiyo unaonjaga onjaga au unakunywa?
Mimi naonja, mimi sio mnywaji, mimi eti mimi sio mnywaji. Ndio mnywaji. No, mimi sio mlevi ila mimi ni ndio hivyo. Yeah, mimi ni mnywaji ila sio mlevi. Mimi sio mlevi ila ni mnywaji, yeah.
Ududu sana. Na cha kumalizia ni kwamba vipi sasa hivi wewe sio bikra au ni bikra?
Mimi ni bikira bo. Bro.
Bikra bado ipo. Bikra bado ipo.
Bado ipo tu.
Ndugu sana. Guys, Recho amesema bikra yake bado ipo, na cha kumalizia ni kwamba tukutane kwenye pia Fighter. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Utaipenda TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment, una share. Pia usisahau kutufollow Instagram. Langu jina naitwa Official Crazy Mlomo wa Basoka. Big up sana.